Nilikataa. Walipoleta mipango yao ya kuuza rasilimali za nchi hii, nilikataa. Walipowabeba wezi, nilikataa. Walipotaka kuwaibia kwenye pamba, nikakataa. Walipotaka kuhalalisha mambo ya ovyo ya kuwatesa wananchi, nilikataa. Kwa sababu nilikataa, nikafukuzwa bungeni. Leo makanisa yanafungwa. Leo makanisa yanafungwa, unawanyima watu haki ya kuabudu. Leo CCM hii haina nafasi ya kutetea hayo. Walipoanza kuninyanyasa muda mrefu, nimenyanyasika muda mrefu sana CCM. Nimevumilia muda mrefu sana. Nilipoona mambo yamezidi kuharibika, nilienda kumsalimia Mama Maria Nyerere. Alinipokea kwa heshima kubwa. Tukazungumza kwa masaa matatu. Masaa matatu. Nikaenda kwa mjomba Makongoro, nikaongea naye zaidi ya masaa mawili. Akaendelea kunisihi, Mpina usiondoke CCM. Nikatoka pale nikaenda kwenye kaburi la Mwalimu. Nililia sana baada ya kuona Mwalimu taifa hili alivyolijenga, akawaletea na chama cha ukombozi ambazo leo kimekuwa chama cha uuaji wa taifa. Na nikaomba baraka zake ili sasa pale palipo na chuki, palipojaa dharau, pakalete heshima. Walizani Igunga oye, walizani kwamba wanamkomoa Mpina kumwondoa Kisesa. Walizani wanamkomoa kwamba kwa sababu tumemng'oa sasa Kisesa hana la kufanya. Chama cha ACT Wazalendo kikasema huyu kijana huyu ambaye amewatetea Watanzania kwa nguvu zote na uwezo wake wote miaka yote toka ashike madaraka, chama hiki cha ACT Wazalendo kikasema kama wao wanaona kwamba kwenye ubunge ni tatizo, sasa tunamweka awe mbunge wa taifa zima wa majimbo yote 272 ili awapiganie Watanzania sasa kwa ukamilifu.